Young Africans. E bwana, kwa mara ya kwanza unakuja kushuhudia chama lako hapa likipokea dozi. Pengine mimi nataka tustiki kwenye uchambuzi. Shida ni nini ambayo Yanga leo imekutwa mpaka inaadhibiwa kiasi hichi? Ujue magoli yaliyofungwa mpaka mimi kama mwandishi yameniuma.
Hakuna shida isipokuwa ni mpira tu, wakati mwingine unaweza ukatoa matokeo ya kikatili. Sijaona tatizo isipokuwa kwenye michuano hii mikubwa ya Champions League unapopata nafasi afu uzitumii, umeelewa? Mwenzako akizitumia ndio kilichotokea. Yes, yani tumetengeneza nafasi tumeshindwa kuzitumia, wenzetu wamepata nafasi wamezitumia, ndio hivyo.
Ukuta umeonekana leo kulegalega sana, makosa ya Ibrahim Bacca, beki bora anayesifiwa, ameonekana leo kama ametepeta fulani hivi. Umeiona shida ni nini kwa mchezaji mmoja mmoja? Yaani mimi kwa jicho langu nilivyoona, Pacome kidogo ndio alikuwa analeta uhai pale mbele.
Yani kwa namna ambavyo wewe umeona, lakini mimi nilivyoona ni kwamba kwa sababu sisi tulikuwa tunahitaji ushindi. Tumetoka kupoteza mechi mbili mfululizo. Maana tunahitaji ushindi. Tunapohitaji ushindi maana yake tunapanda wote, tunaenda kushambulia wote. Tukienda kushambulia maana tunajisahau. Yani kuna discipline fulani ambayo tuliikosa. Umeelewa? Kwa sababu lengo letu sisi tulikuwa tunatafuta ushindi kwa namna yoyote. Ndio kilichotukosti. Lakini sio kwamba eti mchezaji mmoja mmoja niseme kwamba nani kafanyaje, tulikuwa tunatafuta ushindi, mwisho wa siku tumeenda kushambulia wote, tumeadhibiwa.
Mabadiliko ya kocha naweza nikasema ndio sababu ya hichi kilichotokea leo.
Mimi mwanzo nilishawahi kuripoti hilo, nilikuwa nimeshangaa kuona uongozi wa Yanga unafanya mabadiliko ya kocha wakati zimebaki kama wiki mbili tu, na nikajaribu kuripoti kwa mashabiki wa Yanga wakaona kwa sababu jamaa amehamia muhamiaji basi pengine anataka kutuletea ugomvi. Lakini ukweli ni kwamba hilo nalo linaweza likawa limechangia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mtu ambaye amecheza mechi nne, ameshinda mechi zote, magoli 17 mechi nne, ni mwendelezo mzuri sana. Uwezo kumpa mwalimu kwenye wiki mbili akafanya mabadiliko yoyote. Umeelewa? Kwa mfano, tungemwachia tu Gamondi timu kwa kipindi hiki alafu tungeweza kumlaumu kwa hiki ambacho kapoteza mechi mbili za ligi, angepoteza nyingine hapo maana tungekuwa na jambo la kuzungumza. Kiukweli mabadiliko ya kocha siwezi kusema amechangia, lakini nayo unaweza ukaingiza kwenye hiki ambacho leo kimetokea.
Okay. Licha ya ugeni wake Ramovic, pengine kuna kitu kipya ambacho umekiona kwenye Yanga ya leo?
Tumecheza kwa maana ya tumejitoa sana. Yaani timu inaonekana inashambulia ina nini, lakini tatizo lile lile la kutengeneza nafasi na kushindwa kuzitumia. Yaani maana yake Dube amekuwa si yani kama mchango wake ni mdogo sana. Yaani mechi karibia ya 12, lakini unamwona namna ambavyo yuko pale mbele na hatupi chochote. Michuano hii nafasi zinapatikana chache sana. Umeelewa? Sasa chache zitumie. Wamepata nafasi mbili wale wamezitumia, umeona matokeo namna ambavyo sisi tumeyapata.
Okay. Unaiona Yanga hii ikibadilika kwa michezo mitano iliyobakia kwenye makundi?
Kubadilika maana yake ya kwenye nini? Champions League au mpaka kwenye ligi? Tunaweza tukabadilika kama tutakuwa na nidhamu. Yaani tuamini kwamba kwenye mpira kuna matokeo matatu. Suluhu, kufungwa na kushinda. Ukilazimisha kwamba hii game lazima ushinde, ndio kilichotokea sisi. Tulienda tukufanya discipline, tumeadhibiwa.
Pengine kuna maswali watu walikuwa wanajiuliza mpaka kocha ama wale marefa ambao wanaruhusu wachezaji kutoka na kuingia walikuwa wanazomewa na nyinyi mashabiki wa Yanga kwenye sababu ya Pacome Zouzoua. Baada ya kuona ile situation, pengine wewe ulipata picha gani kwa Pacome kwenye mchezo wa leo?
Kuna wakati mashabiki wanashindwa kuelewa. Wanamwangalia mchezaji wanamuona kama ana uhai na anaisaidia timu. Sasa kocha anapofanya mabadiliko ndio anaporudi. Maana mashabiki waliamini kwamba Pacome anatakiwa aendelee na game, si ndio? Na Yanga tamu inatakiwa Pacome awepo na Chama awepo. Umeelewa? Kwa hiyo mashabiki waliona kwamba Pacome anatakiwa aingie na kelele zake nadhani kama zimesaidia hivi fulani. Yes.
Umemtaja Chama hapo, ni moja kati ya mchezaji anayewika kwenye michuano ya kimataifa bwana. Leo maji ya shingo bwana.
Tena afadhali hata hichi kilichotokea kwa sababu unapomleta kocha mpya anakuja na falsafa zake. Umeelewa? Kwa hiyo hiki ndio ambacho kimetokea. Kocha amekuja na falsafa zake, lakini bahati mbaya ni mechi ya kwanza unaingia unakutana na kipigo kama hiki. Sasa kinachohitajika sasa hivi ni utulivu tu kwa wana Yanga, kwa sababu mwisho wa siku kocha na wachezaji na sisi tutakuwa tuna hadi hatuelewi, kwa sababu Simba na Yanga zenyewe zinataka ushindi kila game. Yaani usipopata ushindi hapa kuna kitu kinaweza kuja kutokea baadaye kwamba watu wakaanza kelele kelele. Kuna mwingine anaweza kufikiria labda uongozi, mwingine anaweza kufikiria kocha, mwingine wachezaji, kila mtu ataongea lake. Kwa hiyo tusipoleta utulivu maana yake itakuwa shida kweli yani.
Sawa, tumalize na hili. Umeondoka na nini kwenye mchezo wa leo?
Kwamba usije na matokeo uwanjani. Yeah, matokeo uwanjani si kitu cha kuja nacho. Maana yake kuna wengine nilikuwa nimekaa nao karibu, wengine wamelia, wengine wamezimia, wamefanyaje, lakini lazima ujue kwamba huu ni mchezo wa mpira, kuna wakati unaweza ukawa bora na usipate matokeo, lakini tumepata nafasi, tumeshindwa kuzitumia.